Leo leo ni leo. Olanga mukamba nubube. Olanga mukamba nubube. Umoja wewe. Nubube. Nubube. Leo leo ni leo. Leo leo ni leo. Leo leo ni leo.
Asante sana Mama Dago, Mama Dago.
Tumekuja kusema asante kwenu. Kwanza mimi nilikuwa huko Lamu jana, nikaingia Witu, nikaingia Garsen, na saa hii niko Kanairo. Sema broad based kutembea hatuchezangi, na wamama wa baba hatulalangi, na hii chama ya ODM haiwezi enda popote. Wataiona miaka ingine na ingine. Bora wamama na wazee kama nyinyi mkue. Amen. Na hii Kanairo inakuanga shamba la mawe. Shamba ya nini? Wewe ukilala Kanairo kwa nyumba yako, jirani yako anakuanga nani? Si ni ule tu ulimpata pale. Unaulizanga yeye kabila yake. Unaulizanga yeye kabila yake. Si unajua tu ni jirani wangu. Akipata matanga mko pamoja. Akiwa na harusi mko pamoja. Akiwa mtoto anaenda shule mko pamoja. Ama aje wana Kanairo. Kwa hivyo hii sambaza wanasambaza kule ya kusema Kanairo iko na hawa, sijui na hawa. Kanairo ni moja, kabila yetu ni moja, shamba la mawe, kila mtu anaendanga kujitafutia. Sawa sawa. Jambo la pili, tunasema tunasimama na Mheshimiwa Rais. Sasa unajua sisi ndio wale wa miaka 3, na ndio maana kwa ODM tuna mingi tunasema structure imesema ama aje? Si mimi pia niliingia juzi tu. Baba alinisaidia hapo nikiwa speaker, ananiambia we ma, we kaa hivyo hivyo. Lakini baba safari yake ukiangalia na William Samoei Ruto, nani alifanya baba aitwe Prime Minister? Si William? Si ni William? Kura ya William si baba alipokea wakati huo? Kwa hivyo tunasema, Biblia inasema kusema asante kuna njia nyingi. Na hiyo asante ni asante ya kuambia William, angalau wewe ulifanya baba akaitwa Prime Minister. Wale wengine walichezea baba na wakamwacha bila walimwacha bila jina. Ukweli si ukweli? Aliwachwa na jina gani? Si alibaki tu na ile yake ya Prime Minister. Hapo ndio tunarudisha heshima. Jambo la pili, la tatu, wewe ukiwa hapa, hebu niambie, hii kinyang'anyiro tunataka kuswaga. Unajua watu huwa wanasema ukiona uncertainty, yani kuna hesitation, kuna doubt, kaa mahali huko kwanza ndio uangalie venye utalenga. Lakini ukiyumbayumba hivi unapitwangwa mpaka unashangaa nini ilipeperuka ikatoa watu. Sasa sisi wana ODM bana, when there is uncertainty you stick where you are. Shika ile uko nayo, kwama nayo. Wacha kwenda kutafuta yenye una, kwama na yenye uko nayo. Alafu ukitokelezea unasema niko na numbers. Na hizo numbers ndio hizi. Na nataka deputy president kwa sababu niko na numbers. Lakini sasa tukiumba hivi numbers ziende, tutabagei namna gani watu wetu? Na ndio maana tunasema mahali baba alisema tutaona Canaan through Singapore. Hapo ndio tuko, ndio tuone hii Canaan. Baba alipigania Canaan watu wetu miaka na miaka, na akasema I might not be there, but when you are together mtaiona. Sasa wewe ukiona party leader Oburu Odinga na unafikiria ni jokes, ati wewe ni kijana, ati sijui nini. Wewe huyu mzee peke yake ndiye anaweza enda kwa Wamasai awaambie tulikuwa na baba na Wamasai wamsikie. Wacheni niwaambie, Huyo huyo mzee unadharau ndiye ataenda huko Coast atulize Joho, amwambie relax, niko na nyinyi. Watamsikiza, ni mzee. Huyo huyo ndiye ataenda Northeastern aambie hao tulitembea na baba safari, situbaki pamoja, watasikiza yeye. Hebu niambie vijana sasa, kwani baba mlikuwa mnamdharau kumbe? Mlikuwa kumbe mnadharau baba. Si baba pia alikuwa mzee? Ama kumbe walikuwa na mdharau lakini hawamwambii. Ndio maana walikuwa wanafanyanga tu vitu tu vitu hapo. Mama Dago akisema nyinyi mnapenda tu interest yenu, wanasema hapana, si walijitokeza, si imejitokeza, si mumewaona. Sasa wacha niwaambie kwa nini tunakufa na Daktari Oburu Odinga, kwa sababu yeye ndio pillar ya kushikanisha hizo makabila zote mpaka Western. Hao ndio watasikia yeye. Mtu mwingine ataenda huko atakwambia wacha sisi tuende kwa meza na William, wacha sisi tuende kwa... Sasa hiyo ni mchanganyiko gani tutakuwa naye? Tutakuwa united venye baba alikuwa anataka. Na ya mwisho, baba akafanya yeye senator, akafanya yeye mbunge wake, akafanya yeye aende EALA. Wewe ushawahi ona baba mahali na ndugu yake? Alikuwa anasimama anasema ndugu yake akae kwanza. Sasa wewe ukikuja utuchanganyishe hivi, mnatuchanganyisha. Na pia mimi nataka kuomba familia. Jameni, huyu ni ndugu yenu, huyu ndio baba yenu, mmebaki naye, hamna mwingine. Msituchanganye pia familia, msituchanganye, msituchukue hivi hivi bwana. Hey, hey, msituchukue hivi hivi, ni makosa. Hii heshima walipatia baba, msiichukulie kwa urahisi hivyo. Mjue waliheshimu baba, na sasa ni wakati wetu kuja kwenda kuomba polepole, tukirudisha, tukisema tunajua mlimpenda baba, lakini mtupende pia. Si ni ukweli? Wana Kanairo, tunatembea hii safari, tuko ndani ya hii broad based, tunakanyaga na Daktari Samoei William Ruto. Basi nipatie tutam, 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 tutam. Mumeelewa hiyo kizungu ya Mama Dago? Mwambie watu heshima si utumwa, na usitafute laana, maana huyo ni baba yetu. Amen. Mbarikiwe.
Asante sana Mama Dago.